Zipi kiuchumi kwa Watanzania wanazipata endapo mwananchi tu wa kawaida anaamua kupandisha bei kiholela?
Unajua hili hatuwezi tukaliruhusu sana, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameweza kulizungumzia. Unajua, ikitokea kwamba katika nchi kila mtu anaweza akapandisha bei, maana yake ni kwamba kuna hatari kubwa sana kwa uchumi wa nchi kwa ujumla, na pia ni hatari pia kwa sarafu au niseme shilingi yetu ya Tanzania, kwa sababu kila kitu kinapokwenda juu, maana yake ni kwamba pesa yetu inaendelea kushuka thamani. Kwa hiyo hili alilolisema Waziri Mkuu la kwamba swala la bei lisimamiwe, nadhani ni swala ambalo ni muhimu sana, na hasa ukizingatia kwamba hivi sasa watu wameendelea kupandisha bei. Unakuta kwamba mahindi yanalimwa hapo Kilimanjaro au kule Iringa au Mbeya, lakini unashangaa hivi sasa mahindi yameendelea kupanda juu, hata ugali nao umepanda, yani na wenyewe umekuwa ni shida sasa. Hiyo ni shida kubwa kwa sababu hauwezi kila kitu kakitolea sababu kwamba ni vita ya Urusi na Ukraine. Hapana, kuna yale ambayo ndani ya nchi kama wenyewe tunayaweza. Kwa hiyo ninadhani kwamba tukiona kwamba bei hizi zinazidi kwenda juu sana, ni wakati wa serikali kuweza kuingilia na kuweza hata wakati mwingine kuweza kutoa bei ambazo zitakuwa zinaongoza kwa sababu hiyo itasaidia kidogo kule sokoni kuweka hali kuwa nzuri zaidi. Bei elekezi zinaweza zikatolewa kama kila mtu akiweza kusema kwamba anapandisha bei kila kitu. Kwa hiyo bei elekezi inaweza kufanyika. Zanzibar wamefanya hivyo kwa sababu kipindi hiki cha msimu wa, kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani watu wana take advantage niseme, wanatumia kama ni fursa ya wao kupandisha bei, hasa mazao, mihogo ambayo tutegemee kutoka Ukraine inapanda bei, viazi ambavyo hatutegemei kutoka Urusi vinapanda bei.
Mfungo wa Ramadhani. Tunalima hapa hapa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani kwamba ni serikali kuweza kuvizungumzia, na nadhani pia hata hili Mheshimiwa Rais akipata wasaha anaweza kaliweka vizuri sana, kwa sababu wanakwenda tofauti na jinsi ambavyo hata yeye mwenyewe hakufikiria hivyo.
Lakini wanapata wapi nguvu hii mfanyabiashara? Yani anaamka tu leo nataka niuze kiasi hiki, anapandisha tu bei, nguvu anaitoa. Mara umeeleza swala la bei elekezi, lakini mtu tu anaamka na bei yake anaingia nayo sokoni.
Sasa ukija kuangalia wengi, kuna ambao mwingine anakuambia kwamba Mheshimiwa Rais amesema vitu vitapanda bei. Kwa hiyo mtu anakwenda na hiyo akili sokoni asubuhi na kusema kwamba rais ameshasema kwamba kila kitu kitapanda bei, kwa hiyo yeye anapandisha tu bei pasipo kuangalia kwamba vitu ambavyo Mheshimiwa Rais alivifikiria kwamba vitapanda bei ni vile vitu ambavyo tunaviagiza sana kwa wingi kutoka nje. Hivyo ndivyo ambavyo tunategemea kuona bei yake ikipanda sana. Lakini vitu ambavyo vinazalishwa hapa, vinalimwa hapa, hatutegemei kuona bei yake ikikwenda juu sana. Tunaona kabisa kwamba bei ya mafuta ya petroli na diesel bei yake imeongezeka, lakini hatutegemei kuona kwamba bei za bidhaa zinapanda bei kufikia sawa na bei za bidhaa ambazo zinatoka nje.
Imeongezeka.
Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho watu wanabidi wakielewe sana.
Wote sasa turejee katika mwelekeo wa bajeti. Waziri Mkuu ameshawasilisha upande wa ofisi yake. Nini unaiona katika mwaka huu wa fedha kwa maana bajeti kwa mwaka 2022/23?
Nikiona ukiweza kumsikiliza vizuri Mheshimiwa Waziri wakati anatoa hotuba yake, yako mambo mengi ambayo yameyazungumzia. La kwanza, unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo wanataka kuona uwekezaji unakuwa kwa kasi kubwa hapa nchini. Ukiangalia ni kwamba ameweza kuzungumzia hata safari za Mheshimiwa Rais za kwenda mataifa mbalimbali duniani kama alivyoanza.
Nje.
Na tumeambiwa kwamba mpaka hivi sasa zaidi kuna mikataba zaidi ambayo imeshaingiwa ambayo miradi inatakiwa kuanza zaidi ya 294, na tunategemea katika hiyo miradi zaidi ya ajira 62,000 itatokea. Lakini pia tunategemea kuona kabisa kwamba Tanzania ikipata kiasi cha zaidi ya trilioni 18. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kuna namna ambavyo serikali imejipanga kuweza kuona kwamba sekta ya uwekezaji inafanya vizuri zaidi. Lakini kizuri ambacho nimekipenda pia ni kwamba nimeona kwamba kuna azimio la kupitia sera ya uwekezaji. Ukiangalia ni kwamba ndio tunapata wawekezaji wengi, lakini bado ile sera yetu ya uwekezaji bado haijakaa vizuri. Lakini Mheshimiwa Waziri ameweza kusema kwamba sera ile itapitiwa, na lengo hasa ni kutaka kuondoa ule mwingiliano ambao hupo katika sekta hii, na pia kuweza kuweka sera ambazo ni rafiki Na ambazo zinaendana na hali halisi ilivyo hivi sasa duniani katika masuala mazima ya uwekezaji. Lakini pia umeweza kuona pia kwenye masuala ya, amezungumzia pia kwenye masuala ya shirika letu la ndege, umeweza kusikia kwamba sasa serikali tayari imeshazilipia tena ndege nyingine 5. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado wanataka kuona shirika letu linaweza kawa ni shirika lenye nguvu sana katika Afrika zaidi. Katika hilo shirika la ndege niseme kwamba waendelee pia kupitia yale maoni ambayo yalitolewa na CAG CPA Kichere ili kuweza kuhakikisha kwamba yale ambayo serikali inayaona kwamba ni mazuri kwa ajili ya shirika hili la ndege yaweze yakafanikiwa vizuri zaidi. Lakini kuna jambo lingine kubwa pia ambalo lilikuwepo, amezungumzia pia hali ya kiuchumi. Hali ya kiuchumi ilivyokuwa mwaka 2020 na ilivyo 2021, ambapo aliweza kuona kwamba mwaka ule 2020 uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa asilimia 4.8, lakini hivi sasa uchumi wetu umekuwa kwa asilimia 4.9. Hayo ni matokeo chanya. Kwa hiyo tunategemea kuona japokuwa hivi sasa kuna hizi vuta ni kuvute katika masuala ya kiuchumi na mambo yanavyoendelea hivi sasa duniani, lakini tunaamini ya kwamba mambo yanaweza yakaenda vizuri zaidi. Lakini pia amezungumzia kwenye masuala ya elimu. Kama ulivyoona ni kwamba tayari kuna shule zaidi madarasa 12,000 yametengenezwa, na hivyo umeona kwamba hata ile kwamba hakuna tena mambo ya second selection, wanafunzi wote wanaochaguliwa wanakwenda shule.
15,000. Wanaenda moja kwa moja.
Kwa hiyo tunategemea zaidi ni kwamba kwenye masuala haya ya elimu sasa serikali iweze kuona kwamba ni namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba hizi shule zisiwe ni majengo tu, basi walimu waweke wa kutosha na vitabu na pia kuangalia mitaala yetu vizuri ili sasa tuweze tukatoa elimu ambayo inaweza ikaleta ushindani mzuri zaidi kwenye soko la ajira.
Wote natamani tuzungumze mengi zaidi, lakini muda wetu si rafiki. Lakini naamini utatulia hapo tukaipate taarifa hii ya mjane wa aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mama
Asante sana.